Madhhabi yote utaosha isipokuwa Shafii kwa mtoto ambaye kwamba hajala isipokuwa maziwa tu, basi yule mtoto wa kiume utanyunyiza maji. Lakini ikiwa ameanza kula pia yeye huwa najisi, lazima maji tie maji ioshwe ile. Fadaa bima'in fanadahahu wa lam yaghsilu, aliitisha maji akanyunyiza pale mahali ambapo yule mtoto amemkojolea. Kisha Mtume hadithi asema walam yaghsil, wala hakuosha tena. Huu ndio msimamo, huu ni msimamo.
Iko sawa.
Hii ya pili ya kwani sawa, lakini
Ah, hii iko sawa pia.
ala iko sawa,
Live hiyo.
yatoka nusu. Sawa.
Hadithi ya kufundisha tahara ya mkojo kwa mtoto ambayo kwamba hajala chakula, basi najisi yake ni hafifu, hutahirika kwa kunyunyizwa maji tu. Hii ni kauli ya Shafii. Maimamu wote hawaikubali hili. Maimamu wote najisi ni najisi tu, hakuna tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Najisi ni najisi, lazima ioshwe. An Hudhaifa radhiallahu anhu, hadithi hii imepokewa na Hudhaifa. Hudhaifa alikuwa sahibu sirri nabii, ni msiri wa Mtume, na alikuwa mambo mengi karibu na Mtume huwa kwako Mtume ule. Sasa hapa hadithi hii si ndani ya nyumba. Ikiwa ni ndani ya nyumba huwa mara nyingi ni Aisha ndio akitio ndani ya nyumba yake, au ni katika wake zake wengine, au Anas bin Malik, manake ni mtoto wa nyumbani. Hudhaifa asema ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subatatan, Mtume alikwenda hapo kwenye penu, garbage collection, mahali kwenye kitotoro, ameshikika, eh? Fabala qaiman, akakojoa kwa kusimama. Thumma daa bima'in, kisha akaitisha maji. Fajituhu, nikampekea mimi bimaji, nikampelekea mai Mtume. Fatawadha, akatawadha. Sasa hadithi hii yenda kinyume na hadithi ya Aisha, nasema Mtume hakukojoa hata siku moja kwa kusimama. Sasa hapa kuna huyu athubutisha, kuna yule akanusha. Hii ya kuthubutisha ina nguvu, lakini ile ya kukanusha ina nguvu kwa kuwa Mtume ilikuwa mara nyingi Akikojoa kwa kuketi, lakini haina maana Mtume kwamba hakukojoa kwa kusimama. Alikojoa kwa kusimama kwa dharura, ilikuwa ni ndiani, mikojo imemshika, akaingia penuni aka. Sasa ikiwa wewe waweza kukojoa kwa kuketi ni bora, lakini saa nyingine situation hairuhusu, utaitia najisi, haswa siku hizi, afya za siku hizi, nani aweze kuchuchumaa? Pengine ni wachache ambao mtu aweza kuchuchumaa, na akichuchumaa aweza anguka, kwa sababu yale magoti hayana nguvu ya kuzuia, na vyoo vya kukaa ni kidogo, kisha na nguo zenyewe masuruali ni hayo ya bana, ukiketi humalizi ile mikojo, lazima usimame uweze kutoa ile mikojo vizuri. Na pia katika kusimama kuna changamoto yake, yale mikojo tatuko zaweza kuingia kwenye miguu na nguoni. Lazima upande nguo vizuri, kwanza usafishe pale, kisha ukojoe, basi isiwe ile tatuko zisiingie mwilini. Na saa nyingine kusimama inakuwa ni ashali zaidi kuliko kuketi. Maana kuketi mpaka uvue nguo, kuketi mpaka uweze kuchuchumaa si rahisi. Watu kama sisi watu wazima, Mohsini na mimi tutawezapi?
Mimi ndio kabisa, mimi ndio kabisa
Hatuwezi. Wewe ndio zaidi.
na vikojo mkojo wa kusimama umalizika haraka kuliko kwa kuketi. Kiketi utangoja ungoje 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 mpaka uchoke.
Tena ungoje sana.
Ukisimama itatoka.
Tena kwa kusimama hakuna kitu ambacho kwamba chaiziwia ile mikojo yashuka tu.
Eh.
Kwa hivyo ndio Mtume akafanya yote. Mtume, inni buithu mualliman, mimi nimetumilizwa kwamba ni mwalimu, na ni mtume wa zama zote. Katika zama zake yeye alikuwa akiweza. Mtume alikuwa na nguvu sana. Rukana alikuwa ni mtu mmoja wrestler mkubwa sana. Alimwambia Mtume, alimwambia Rukana, tufanye wrestling. Akamwambia ukiniangusha basi mimi nitasilimu. Akamwambia ndo. Akapigana naye Mtume, akamwangusha chini. Rukana sema, watu wote sema amwangusha Rukana, basi huyu ni mtume. Yule Rukana akasilimu. Alikuwa na nguvu, lakini sasa amefanya lile ili itakuja wakati watu watakuwa hawatoweza kuweza kukojoa kwa kusimama, kwa kuketi, ili wasimame. Kwa hivyo amefanya, na kitu akifanya Mtume huwa ni hoja, akikataza na akitofanya huwa basi hakuna, lakini hapa amefanya, kisha akathubutisha Hudhaifa sahibu sirri nabii, na Mtume kuonesha namna gani akenda kujiandaa kwenda chooni.
Akaitisha maji, na wewe ataka wewe ujiitishe kabla hujaenda uangalie maji yako. Babul bauli. Sasa pia tuko kwenye wakati wa kukojoa. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, fantabadtu, akajikohozesha kama kumwambia mimi niko chooni. Eh? Alikuwa yule Hudhaifa hayuko pale karibu, akajikohozesha, Mtume yuko pale, kabla hajaitisha maji minhu. Faashara ilayya, akanishiria, manake nataka maji. Fajituhu, nikamwendea. Faqumtu inda aqibihi, nikenda karibu na yeye, nikenda nikasimama pale. Hapa twafundishwa hata kama mahali ukienda ukiingia choni uwe kuna privacy. Privacy saa nyingine ikiwa ni ndiani, hakuna privacy, utamwita mtu asimame pale. Mtume alimuita Hudhaifa akamshiria ndoma simama, ile mtu akipita, manake ni mahali pa kutupwa taka. Akasimama Hudhaifa, Mtume akaendelea na kukojoa. Alipomaliza, fakumtu anda aqibi hatta faragha, nikasimama mimi mpaka Mtume akamaliza kukojoa.
Ambayo yakojibwa ambayo yakojibwa hivyo sana
Naam, kuwa
unasukuni katika jasho pale kulingana mtu yuko chooni.
An Asma radhiallahu anhu, imepokewa kwa Asma. Asma ni mtoto wa Saidina Abubakar, ndugu yake Aisha. Huyu ndiye alikuwa akitukua chakula akimpelekea Mtume na Saidina Abubakar walipokuwa pangoni. Asma binti Abubakar. Mtoto wake ni Abdullah bin Zubair. Alipata umri mrefu sana Asma, mpaka 100 na kitu. Mtoto wake akauawa na jitu mmoja dhalim kubwa sana katika maamiri wa Banu Umayya, akamwangika kwenye Alkaba. Kulikuwa watu ni makatili shekhe, umuue sahaba, sahabiyun jalil, kisha uende ukamwangike, mwangike Alkaba, aseme mpaka mamake aje anitake radhi, kwa kuwa huyu amekwenda kinyume na Amiri al-Mu'minina, kwa sababu alikuwa Abdullah bin Zubair hakukubali khilafa ya Banu Umayya, alikuweko Maka. Wakaja akatumwa huyu katika maamiri wa Banu Umayya, akaingia Maka, akaipiga manjaniki Maka, akawa yeye yuwaswali Abdullah bin Zubair akapigwa naye ndani ya swala akauawa. Basi akamwangika, akimwangika akaambiwa Asma binti Abubakar, nenda kwa khalifa akuita, wende utake msamaha, atamuondoe. Akaambia mwate hapo hapo.
Mimi siwezi kutaka msamaha kwa dhalim. Basi Asma binti Abu Bakar aliolewa na Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwami ni mtoto wa khalati yake Mtume Atika. Atika ni ndugu yake babake Mtume. Akazaliwa Asma binti Abu Bakar, na Asma akamzaa Abdullah bin Zubairi. Huyu basi asema qalat jaat imra'atu nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke kwa Mtume. Mtume buithu mualliman, watu akija kumuuliza hata mwanamke mambo ya kike pia akimuulizwa, araaita ahadana, uona iye mmoja wetu ikawa ametia damu, imeingia damu ya hedhi kwenye nguo, tutafanya nini? Kaifa tasna, tafanza nini sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tahutuhu, utaiondoa ile, kisha baada yake thumma takrusuhu bilmai, kisha utatia maji. Kwanza itaondolewa ile jirmi yake kwa kutia maji au kwa nino hivi iondoke ile damu, au utaikora itoke ile damu, kisha utatia maji eh? Kisha watandahuhu, kisha utaisukasuka, watusalli fihi, kisha utaswali. Zitu tatu. Kwanza utaiondoa, manake ile aini ya ile najisi iondoke, rangi yake ile damu yake iondoke. Kisha utatia maji. Kutia maji si kutia maji hivi uioshe, manake imeingia najisi ya damu. Kisha utaisuka tena, utaitia tena maji iondoke kabisa. Ndio Mtume aliofundisha watu namna ya kusafisha nguo ilongia damu ya hedhi, yatakayofanywa hivyo. Ile aini ya ile damu ya damu iondoke, kisha harufu pia iondoke, kwa sababu lazima uitie maji, uisugue, uioshe. Baada ya kuiosha nino, kisha ndio utie josho la pili, ili ile harufu itaondoka kabisa. Lakini ikitoondoka harufu haina neno, ikiwa kali sana. Watusalli fihi. An Aisha radhiallahu anha, Aisha asema Mtume asema, aliwaambia maswahaba wale nino, akamwambia khudhu nisfa dinakum min hadhihi alhumaira. Tayari
Asili hii hadithi ni ndefu.
Wallahu wa rasuluhu a'lam. Na haya masala ni marefu kwa sababu kuna damu ya hedhi na damu istihadha na damu ya maradhi, yote yana namna yake. Inshallah tutaieleza kwa urefu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ilahi alwara sahil ala kulli man qara. Tuko wapi?
Fa idha faraghta min dhalika.
وفرغت من إصلاح نفسك.
Bidaya sio
نعم.
fa idha faraghta min dhalika kulli, sio
فإذا فرغت من ذلك وفرغت من إصلاح نفسك
fa idha faraghta min dhalika, ukishakumaliza kusoma elimu, manake yataka upange ule ibada yako alfajiri, kuna wakati wa kuswali, kisha baada ya kuswali kuna nyuradi zataka kutolewa. Usiswali ukatoka tu hivi, yataka utoe nyuradi. Weza kutoka ukaenda nyumbani ukatoa nyuradi, lakini si wakati wa kuzungumza wala si wakati wa kulala. Mtume alitoka akawambia mwendea Saidina Ali, akamwambia huu ni si wakati wa kulala, na mwenye kulala baada ya swala mkutia ukorofi, kuifukuza riziki. Lazima uwe wewe utatoa adhkari. Kuna adhkari ambazo zimewekwa ambao hapa tumezitaja. Ukimaliza zile adhkari zako utapata mpaka itoke isikilie ishraqi. Ukisikilia ishraqi tena uswali ishraqi. Baada ya kuswali ishraqi utaangalia ni kama ni kusoma ilmu au ni kusikiliza ilmu au ni kusoma Qur'ani, mpaka jua litoke, hapo ndo weza kulala. Lakini bila ya hilo itakuwa wewe ni kibafte hamnafte, alfajiri imekuwa imepotea. Safari moja mwenye mansabu, kulikuwa na mtu alikuwa akiketi na yeye msikitini mpaka akitoka alfajiri, mpaka jua likitoka, basi wakifuatana mpaka akimpeleka mpaka mwenye nyumbani. Mara kawa siku nyingine hapatikani yule bwana, akimwangalia auliza yuko wapi, akawa hako. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mara ntoke ambaye uko wapi bwana? Akamwambia mwenye mpata kibarua. Ambaye wewe mshinda mbwa. Mwenye mimi kama mshinda mbwa, akamwambia ni heri mbwa. Mbwa akirushiwa kitu na bwanake enda mbio kakitukua kisha karudi kwa bwanake. Wewe umerushiwa kidogo ndio umekimbia. Manake sasa Mungu angufungulia milango, yataka urudi tena kwake Mungu, usio mtoke kabisa. Basi faidha faragta, ukimaliza min dhalika, hilo lipi la elimu na amali na dua, kulla wa faragta min islahi nafsika, na umekaa faragha kuitengeza nafsi yako, uangalie na kasoro zako na nino zako, dhahiran wa batinan, manake uangalie, ujiangalie wewe dhahiri yako na ndani yako. Kisha
وفضل شيء من أوقاتك.
wafadhala shay'un min awqatika, ufanye nyongeza katika nyakati zako. Fala basa an tastaghila, hapana makosa kujishughulisha Biilmi almadhhab, elimu ya madhhabu yako, manake fardhu kifaya ni ilmu kama fiqhi, litaarifa bihi, upate kuijua alfuruu, zile tandu tandu za fiqihi, fil ibadati, na ibada. Kisha
وطريق التوسط.
ndia bora baina alkhalqi, baina ya waja, fil khusumati inda inkibabihim, utafute ndia mzuri ya kujepuka zile khusma ziliopo, isiwe wewe ndo watia chumvi. Au mwana jana umesikia jana habari za jana fulani amefanya si tu na amefanya na kadha, ukawa hutia na chumvi. Haifai namna ile. Ala shahawati, katika yale mapenzi. Fadhalika, basi hilo hutokea baada ya kumaliza min hadhihi almuhimmati min jumlatul kifayati. Fa in da'atka nafsuka, sasa ikiwa wewe waweza kuipeleka nafsi yako ambayo kwamba nafsi ndio ile kama usemavyo akhbathu min sabina shaitana, si rahisi kuipeleka nafsi yako ila tarki ma dhakarnahu min alawradi, kuwata yale tuliyoyataja katika zile nyuradi, wal adhkari na dhikri, istithqalan lidhalika, ikawa ni uzito kwako kwa sababu ya uvivu. Fa'lam anna shaitana, jua kwamba shaitani, manake wewe yule wewe wapambana na shaitani, kadassa ila kalbika, ashaivama nafsi yako, ila kalbika addaa dafin, ametia ni ndwee, ashaizika, manake si rahisi kuweza kupambana nayo. Wa huwa nayo nini? Hubbul mal wal jah, ni kupenda mali na jaha, maradhi makubwa sana. Ikiwa wewe utapata mali utataka na jaha, ukitaka jaha utataka na mali. Ile jaha itakufanya wewe utafute na mali ya kuiba na kukusanya. Ikiwa unayo mali watataka na jaha, na ana alkabiru fa'adhimuni. Fa iyyaka an taghtarra bihi, basi jitahadhar, usighurike nayo, usighurike na mali, usighurike na jaha. Fatakuna, ukawa wewe dhuhkatan lahu, ukawa wewe huyafuata yale mali. Fayuhlikaka, yakakuangamiza. Thumma yuskhara minka, ikawa sasa wewe yatakutweza yale mali. Wa in jarabta nafsaka mudatan, ukaijaribu nafsi yako kwa muda wa wakati, fil auradi, katika nyuradi, wal ibadati, Ukaijaribu sana kuiweka, maanake ukawa huoni wala huoni taabu. Fakanat la tastathqiluha kaslan, ukawa wewe huoni taabu. Walakin dhaharat raghbatuka fi tahsili lilmi annafi, ikawa wewe umedhihirika, umejidhihirisha nafsi yako katika kutafuta elimu ya nafu. Walam turid bihi illa wajhu Llahu taala, hutaki wewe isipokuwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Fadhalika afdal, hilo ni bora. Imamu al-Auza'i saa nyingine alikuwa akiata kuswali suna, akikumbuka masala yeye huwa hata usahau kuswali suna, ni bora kwake yeye kuliko kuswali suna. Sasa ikikudhihirikia raghaba yako kutafutia elimu ambayo yenye kunufaisha wewe, lakini isiwe ukawa wewe wafanya lile kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, fadhalika afdal, hilo ni bora min nawafili libadati, kuliko suna katika ibada. Muhimu iwe ni nia, mahma sahatu nia, maadamu nia hii ni kusahihi. Walakin shan fi sihati nia, jambo kubwa ni katika kuisahihisha ile nia. Nia ndiyo kila kitu. Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora. Fa idha lam tasiha, ikiwa ile nia haikusihi, fahiya madinu ghururi ljuhali, ndio madin ya kughurika wale wainga. Kila kitu ni ujuzi na ile nia na kuwa mswafi. Manake Uislamu ni ile sincerity, ufanyi kwa sababu ya watu. Angalia wewe wafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema hakuna kitu kikubwa kama kuwa na ikhlasi. Mukhlisina lahu din, ikhlasi ndiyo dini. Kullu nasi halaka, Mtume asema watu wote wameangamia, illa alalimun, isipokuwa wale wajuzi. Walalimuna halaka, na wale alimuna pia wameangamia. Illa alamiluna, isipokuwa wale ambao kwamba wafanya. Walamiluna halaka, na wenye kufanya pia wameangamia. Illa almukhlisuna, isipokuwa watu wenye ikhlas, wafanya kwa sababu ya Mungu tu. Lakini ikiwa nia haikusihi, basi kwa sababu hiyo ndio madini ghururi ljuhal wa mazila aqdamu rijal, hata mijana dume pia wameteleza. Alhalatu thania, hali ya pili sasa, alla takdira ala tahsili lilmi annafi, usivate wewe kutafuta elimu ya nafia ya manufaa, walakin tashtaghila biwadhaifi libadati, yataka pia ujishughulishe na nyadhifa za ibada, ibada kidogo lakini za kuendelea.
Adhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Lazima mtu awe na adhkari. Mwenyezi Mungu hajasema tuswali sana. Mwenyezi Mungu hajasema tufunge sana, lakini Mwenyezi Mungu asema udhkurullaha kathiran, mtaje Mungu sana. Mungu asema adhkuruni adhkurukum, nitaja na mimi nitakutaja. Ukitaka kutajwa na Mungu basi mtaje. Walqiraat, na kusoma, watasbihat, na tasbihi, kuleta subhanallah kwa sigha mbalimbali, wasalawatu, na swala, na afdalu salawati ni swala ya Mtume. Fadhalika, basi hayo min darajati alabidina, ni daraja ya wale watu ambao waitwa abidina, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wasiyari salihina, na mwendo ya watu waliosulihi. Watakunu baada dhalika aidhan min alfaizina, kisha utakuwa ni katika wenye kufuzu. Alhalatu thalitha an tastaghila bima yasilu minhu, ni kujishughulisha kwa yale ambayo kwamba yaliwafikisha khiyar watu bora ila almuslimina, Waislamu bora walifika, waangalie walikuwa wakifanya vipi. Watudkhili bihi sururan ala qulub, na kutia